Nyingine ambayo nataka niwape hapa, hii nayo inahusisha na hayo masaa 72 na chama iko cha CCM.
Eh? Mm.
Magazeti mawili yameweka hii habari, gazeti Majira na gazeti la Habari Leo.
Ndio
Sasa mimi naomba nilitafute hapa gazeti Majira kwanza, ndugu zangu, niwape hii habari juu ya huyu fisi na yale ambayo ameyafanya.
alipita na watu.
Bwana we. Gazeti Majira ukurasa wa mbele wameweka habari, wanasema fisi ajeruhi wanne, wamo viongozi wa CCM. Habari inatoka Igunga ni kwamba watu wanne wa kijiji cha Bumbulera kata ya Ziba wilaya ya Igunga mkoani Tabora, akiwemo katibu wa CCM na mwenyekiti wa kitongoji wamejeruhiwa na fisi. Habari kwa ukurasa wa pili. Kwa twende kwenye wamachinga, alafu nikuingie kiundani kidogo nikupe na hiyo habari uone hali ya mambo ilivyo.
Kumekucha.
Watu sasa wameamua kutuma fisi.
Fisi. Kwa nini mnachelewa kurudisha majina? Kumekucha.
Mnajifanya wajanja.
Sawa, gazeti la Machinga nalo wameweka habari hiyo, limekwambia no ni Majira na Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania.
Yeah.
Habari Leo sasa hapa nalo wameweka, wanasema hivi: fisi ajeruhi wananchi wanne Tabora. Habari hii kwenye Habari Leo wameweka ukurasa wa 20. Sasa mimi ngoja nikupe hii habari alafu nawe uweze kuweka maneno yako hapa baada ya kuisikiliza hii habari vizuri. Fisi atoke porini aje ajeruhi
Eh. Aje jeruhi wanne
Tena asubuhi.
katibu. Farale.
na mjumbe.
Asubuhi
Alikuwa anatafuta nini fisi huyu? Sasa hii habari bwana, ngoja tuende huko kurasa ambayo imeweka hiyo habari ni wape hapa ndugu zanguni, alafu tutamsikia na kamanda hapa. Kamanda tunaye asubuhi hii akiwa anazungumza. Sasa hii hapa habari inasema hivi. Ni kwamba hofu imetanda katika kijiji cha Bulundela kata ya Azimio, tarafa ya Manonga wilayani Igunga baada ya fisi mmoja kuvamia na kujeruhi watu wanne waliokuwa wakielekea katika shughuli zao za kila siku ikiwamo umwagiliaji wa bustani na mboga mboga. Tukio hilo limetokea Julai 17 mwaka huu kati ya saa 10 alfajiri na saa 2 asubuhi, ambapo kwa nyakati tofauti fisi huyo amewashambulia wakazi hao katika maeneo tofauti ndani ya bonde la kijiji hicho, ambapo wakazi hao wanatajwa kufanya shughuli za kilimo na hivyo na hivyo. Lakini kamanda wa polisi sasa Richard Abwao amethibitisha kwamba majeruhi wote wamejeruhiwa sehemu mbalimbali za miili yao na walikimbizwa katika kituo cha afya ambako mpaka sasa wanaendelea vizuri na matibabu. Katika harakati za kujilinda, wananchi walifanikiwa kumuua fisi huyo, lakini hali ya mshangao ni kwamba wananchi walimchuna yule fisi ngozi,
Eh.
wakagawana
wakagawana na nyama
Eh.
na ngozi, wakagawana
na ngozi. Polisi kufika pale kidhibiti hawa.
Hakuna.
Hasa fisi yuko wapi?
mpaka ile damu ya mchanga, yani mpaka ule mchanga wenye damu
Fisi kemna.
Eh.
haupo.
Hakuna kidhibiti tutasaidiana. Fisi huyu ni fisi fisi ama ni fisi vipi, Uncle BK? Tumsikize kamanda hapa. Naye ni naye kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP, nahitaji SACP.
Eh.
Ndio naitwa hivyo SACP.
Eh.
Richard Abwao, tafadhali bwana, mzee wetu Abwao, haya mambo yalikuwaje yani? Hebu tuhadithie kwa yule ambaye hakuwepo, tuhadithie hapa tujue yale mambo yaliendaje, alafu wachambuzi wangu waje waweke maneno hapa. Fisi atoke.
Huyu fisi, fisadi, fitina.
Fisi kala wajumbe.
Najiuliza huyu fisi.
Na taarifa ya kujeruhiwa.